Unaangalia Juu Media.
Sasa huyu muungwana ametuambia anatupangia maandamano na anatuambia ati itakuwa maandamano ya amani. Sasa mimi nataka nimuulize bwana mkubwa, wewe ulipanga mapinduzi ya serikali ya Kenya, Wakenya wengi wakapoteza maisha yao, damu ikamwagika Kenya. Wewe umepanga kwa miaka 40 mambo ya maandamano, fujo imetokea, watu wamepoteza maisha, watu wameharibiwa mali, kumetokea fujo katika taifa letu kwa mambo yako ya maandamano. Leo unatuambia ati utapanga maandamano ya amani. Tunangojea hii maandamano ya amani tuone kutoka kwa huyu jamaa ambaye hajawahi kupanga hata siku moja maandamano ya amani. Maandamano yote amepanga kwa miaka 40 ni ya fujo. Watu wanaharibiwa mali yao, watu wanapoteza biashara zao, damu inamwagika. Anatuambia ati amebadilika leo, ati atapanga mambo ati maandamano ya amani. Mimi sina shida kama rais apange mambo ya maandamano ya amani, lakini mimi nataka nimpatie ushauri, aketi chini na polisi wakubaliane hiyo maandamano itakuwa ya amani kwa njia gani, asije akaharibu mali ya watu, asije akaharibu amani Kenya, asije akamwaga damu tena vile amezoea, kwa sababu we are shortly going to tell him enough is enough. You cannot continue for 50 years to blackmail the nation, to cause mayhem, to sell fear, to destroy property, to cause loss of life for 50 years, and you want us as a country to believe that you are not taking us for a ride, and you are not taking us for granted, and you are not insulting our collective intelligence as a nation. Kwa sababu kama sisi wote jameni, tunakubali sheria, tunaamini katiba, tunaamini vitengo ile imetengenezwa na katiba, lakini mtu mmoja anasema yeye haamini sheria, haamini katiba, ati yako na sheria yake, yeye anatengeneza peke yake, ile anataka ndio inakuwa sheria ya Kenya. Na tusipokubaliana na yeye, ati mpaka ametuambia ati uchaguzi haiamuliwi na IEBC, ati uchaguzi inaamuliwa na sijui whistleblower, hana jina, hatujui sura yake, sijui anafanya ako wapi, ati huyo ndio huyo ghost anaitwa sijui whistleblower ndio ataamua uchaguzi wa Kenya. Na tukikosa kukubaliana na huyo ghost, ati Raila atatuletea fujo, ati atapiganisha wa Kenya. Jameni, hii ni ungwana kweli? Tumwambie bwana Raila, bwana please, tupatie kaheshima kidogo. Hata sisi ni Wakenya, wewe si Mkenya peke yako, ama namna gani jameni? Yes.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.